What's up my beautiful people, it's me again, George's Kitchen. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please na kuomba usiache kusubscribe, like, comments na share kwa marafiki na pia uweze kufaidika. Leo tutapika wali wa nazi pamoja na maharage, rahisi sana. Ukipenda video hii usiache kulike. Tuangalie video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza namna gani unaweza kupika wali wako wa nazi na ukawa mtamu sana.
Kwenye kupika wali wetu wa nazi utahitaji tui jepesi vikombe viwili, utaongezea na maji vikombe viwili pia, natumia measuring cups, vikombe vya vipimo. Na kama utahitaji wali wako utokeze nazi vizuri, unaweza ukaweka tu tui jepesi vikombe vinne vyote, sio lazima kuweka kama mimi nilivyoweka hivyo. Mimi sikupendelea nazi itokeze sana kwenye wali wangu. Utafunika na kuacha ichemke tu kiasi, afu utawekea na chumvi kama kijiko kimoja cha chai, alafu utakoroga vizuri tu hivyo kiasi. Baada ya hapo utaongezea kuweka mchele ambao nimeuosha tu vizuri, nimetumia nusu kilo. Baada ya hapo nitaweka na karoti kiasi tu ambazo nimezikatakata, hii sio lazima kuweka kabisa, ama kama utapendelea kuweka vitu vingine kama zabibu kavu ama hoho, ni wewe tu. Baada ya hapo nitaweka sasa na siagi ama Blue Band ama Prestige. Mimi nimetumia Prestige, nimetumia kama kijiko kimoja tu cha chai, alafu nitakoroga tu kiasi hivyo. Hii sio lazima kuweka kama mimi nilivyoweka, unaweza kuweka mafuta na wali wako ukawa mzuri kabisa. Baada ya hapo utawacha ukauke tu kiasi, na ukikauka kama hivyo, nitaweka sasa tui zito. Nitatumia robo kikombe. Nimewaambia kama utataka wali wako utokeze vizuri nazi, unaweza ukatumia tui jepesi vikombe vinne pamoja na tui zito unaweza kuongeza vikombe labda nusu kikombe, wali wako utatokeza vizuri sana nazi. Lakini mimi nimetumia robo kikombe tu, na hii ingine nitatumia kwenye maharage. Chukua sufuria yako ingine, weka kwenye moto, weka mafuta kiasi kama vijiko viwili tu vya chakula. Unajua sasa hivi mafuta ni almasi, umeona? Alafu nitaweka kitunguu maji kiasi tu kama nusu, alafu nitakoroga vizuri na kukiacha kijipike mpaka kitakapolainika kiasi. Baada ya kulainika kiasi, nitaweka karoti ambazo nimezikatakata, ama unaweza ukazikwangua kwenye grater ile, lakini sio lazima. Unajua haya maharage ni haraka haraka, kwa hiyo tutafanya kiharaka haraka. Baada ya hapo nitaweka tena na hoho ambazo nimezikatakata ndogo ndogo tu hivyo. Na kwa mimi napenda maharage yangu yawe yanatokeza karoti zitoke vizuri, ama na hoho pia zisilainike sana. Kama unavyoona hapo, nitaweka sasa maharage ambayo tayari yashachemshwa vizuri, umeona? Alafu nitachanganya vizuri ili iweze kupata mafuta yote vizuri. Na hapo unavyoniona dasta yangu ilikuwa sijui hata nilipoiweka, maana haraka haraka ya kufanya video. Kama unavyoona hapo, nitaongezea na supu ya maharage iliyobaki, afu nitaweka spices. Nimetumia manjano kijiko kimoja cha chai, garam masala robo kijiko cha chai, alafu nitaweka na curry powder kijiko kimoja pia cha chai, alafu nitaongezea maji tu kiasi, alafu nitaweka tena na chumvi kidogo tu kwa ajili ya ladha, alafu utakoroga vizuri. Huku maharage yetu yanaendelea kuiva, nitatengeneza tui zito. Kama utapenda nilete video ya namna ya kutengeneza tui zito nyumbani, comment hapo chini ili nijue nilete video hii lini na niwafanyie makeke gani kwenye hili tui zito. Nitaweka sasa katika maharage yetu hilo tui zito, afu utakoroga vizuri, changanya tu vizuri hivyo na uyaache yajipike mpaka yatakapoiva. Na kama utaangalia kama chumvi yako haijatosha utaongeza. Kama mimi hapo unaona naongeza chumvi kwa sababu haikutosha kwenye maharage yetu.
Umeona, kama unavyoona hapo sasa maharage yetu yako tayari, yameiva vizuri, tayari kwa kuserve. Nitaangalia wali wetu, je, uko tayari? Na kama unavyoona hapo wali wetu umekauka vizuri sana na umechambuka vizuri kama unavyoona hapo. Umeona, na unanukia sana nazi hadi raha. Asanteni sana kwa kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, nawatakia Ramadhani njema ndugu zangu Waislamu, na napenda pia kuwashukuruni sana kwa kufikisha subscribers 3000, maana kama sio nyinyi na kama sio upendo wa Mungu nisingefika hapa nilipo.
Kama unavyoona hapa chakula chetu kiko tayari, wali wa maharage, wali wa nazi pamoja na maharage ya nazi ni mtamu sana, unaona. Haya, tutaonja tuone yaliyomo yamo. Yummy. Asanteni sana kwa kuangalia chaneli hii mpaka hapa tulipofikia, na wapenda sana na nawatakia siku njema. Bye bye.